Atakayesimama, atakayeshikana na mafundisho ya QUR'AN, akaihudumia QUR'AN, akawatumikia watu wa QUR'AN, anapata utajo mkubwa. Na atakayeipuuza hii QUR'AN na akaitelekeza, huyu mtu ataporomoka, atadhalilika na atakuwa amepata hasara ya duniani na akhera. Kuulizani mfano, watoto wanarudi shule, kila mmoja anajipanga, na kuna baadhi ya shule mtoto mmoja mpaka anasoma milioni 2,500,000. Na watoto hawa wanapofukuzwa na kusimamishwa au kurudishwa shule, wazazi huwa tunakwenda kubembeleza. Na kuulizeni swali, Waislamu popote mlipo duniani, nani ambaye amewahi kumbembeleza mwalimu wa QUR'AN kwa kumrudisha mwanaye? Ada ya madrasa ya QUR'AN zipo za shilingi 1500 buku jelo, zipo madrasa buku 2 jelo, zipo madrasa buku 5, zipo madrasa ambazo nyingine ni Msimbazi. Hii ni QUR'AN inathaminiwa kwa 2500. Mwalimu huyu anayesomesha QUR'AN anaishi maisha mabaya, hakuna anayejua hata maisha ya wanaye, wanaishi maisha mazito mno. Qur'ani hazina thamani. Kwa nini haina thamani? Waislamu hatuijui wala hatuitaki. Sasa hii ni hatari.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.